Mipango ya Mwenyezi Mungu kuhusu watoto. Atakayekuja wewe fanyaje? Mpokee. Japokuwa wanaume wengi wanapenda watoto wawe masimba wao. Bwana mmoja anasema inna banina banu abnaina wa banatina banuhunna banu rijalil abai. Inna banina banu abnaina wa banatuna banuhunna banu rijalil abai. Anasema watoto wetu sisi ni watoto wetu wanaozaliwa kutokana na watoto wetu wa kiume, lakini watoto wetu wa kike watoto wao ni watoto wa huko kwa kina Kindamba. Tumeelewana vizuri? Mtoto ambaye ananasibika na wewe ni yule ambaye mtoto gani? Ananasib, yani anaongeza ukoo. Kila atakayezaliwa kutokana na mtoto wako wa kiume ni wako, sawa sawa? Lakini yule atakayezaliwa kutokana na mtoto wake wa kike ni wa huko. Ndio maana zamani watu walikuwa wanabagua, Makonde aje kuoa kwangu, sitaki wa Makonde mimi. Lakini Uislamu umekuja faje kuondosha ile. Uislamu hautaki hivyo. Uislamu unataka kuangalia vitu vingapi? Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni ambaye mnairidhia dini yake na muozesheni.
Dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, tabia yake.
Hamna kuangalia kabila, hamna kuangalia hasab. Mshairi wa zamani akasema kunibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu ala nasab, kuwa mtoto wa mtu yoyote, baba yako awe kabila lolote, awe taifa, cha msingi wewe tizama tu Uislamu.
Lolote lolote.
Uislamu utakuja kufukia mashimo ya kabila lako.